Kwanza binafsi nasikitika sana kwamba Mwalimu Nyerere watu wengi hawakumuelewa. Ni binadamu, alifanya makosa mengi, lakini tukiwa wa kweli, nia yake na dhamira yake ilikuwa ni ya kumuendeleza binadamu. Ana mambo mengi ambayo tunaweza tuka challenge na watu wengine kumchallenge wanaona kama ni dhambi fulani, lakini kama tunataka kulitendea haki taifa letu na vizazi vijavyo, tuwe na uwezo wa kujadili mazuri ya Mwalimu Nyerere na mabaya yake. Lakini uzuri, mabaya yake yanasameheka kwa sababu yanaonekana dhamira yake ilikuwa ni kwa ajili ya kumuendeleza mwana Mtanzania.
Ni njema.
Sasa dhana nzima ya maendeleo, Mwalimu Nyerere alisema kwamba maendeleo sio majumba na mabarabara. Sidhani hata wana CCM walio wengi walimuelewa. Timu nzuri haipimwi kwa kiwango cha uzuri wa jezi timu hiyo inavaa au viatu vizuri. Timu bora haipimwi ubora wake kwa program ya mazoezi na chakula wanachokula wachezaji au kiwanja kizuri. Timu bora inapimwa kwa matokeo. Imeshinda mechi ngapi, imechukua vikombe vingapi, ndio timu bora inapimwa kwa hivi. Sasa jezi ni tools za kuiwezesha timu icheze. Viatu vya mpira ni tools vya kuiwezesha timu icheze vizuri, lakini sio ushindi viatu vya mpira wala jezi. Sasa barabara, majengo mazuri ya hospitali, majengo mazuri ya mahakama, mabwawa ya umeme na ndege, hivi vitu vyote lazima vimfanye huyu mtu awe bora. Kama hivi vitu vyote hivyo ambavyo kwa vyenyewe sio tatizo, havimfanyi mtu huyu awe bora, vinakuwa havina maana. Na kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine viongozi wanaokuwa madarakani wanapima maendeleo ya watu kwa idadi ya barabara zilizojengwa, kwa idadi ya madarasa yaliyojengwa, kwa idadi ya vituo vya afya vilivyojengwa, kwa idadi ya miundombinu iliyotengenezwa, bila kuhusisha maisha ya mmoja mmoja, ni namna gani yuko connected na hivi vitu vinamsaidiaje. Hapo ndipo pana tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ukivichukua hivi vitu vyenyewe kama vilivyo, vinakuwa havina maana kama maisha ya mtu moja moja hayamsaidii. Kwa mfano, ukikutana na wanasiasa wengi wanasema tumejenga barabara za lami. Ngoja nikukumbushe swali moja. Kutoka Dar es Salaam mpaka karibu Tunduma, barabara ilikuwa ya lami toka wakati wa Mwingereza. Baadaye Mwalimu Nyerere alikuja kuijenga baadaye, ilikuwa ya lami. Lakini kuna watu wanakaa kando kando ya barabara.
Tanangozi, Ifunda.
Tanangozi, Ifunda, Chalinze humo. Huko Chalinze, pita hapo Chalinze, nenda huko pembeni, achana Wachaga wako barabarani, nenda kule ndani uone kama watu wameendelea. Nenda huko Chalinze, Ikifunda, sijui wapi huko, wamekaa miaka yote, vijumba viko vile vile, maisha yako vile vile, wanafikiri vile vile. Sasa kama barabara zinaleta maendeleo, kwa nini wale watu hawaendelee? Kuna watu wamepitiwa na reli ya Uhuru hii, vibanda vyao viko vile vile, wanawaza vile vile, wanafunza miguuni hivyo hivyo, wako vile vile. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo unachoita maendeleo kinachukua utajiri kutoka kwa maskini, inapita mlangoni inaenda vile vijitu wale watu maskini, nimekosea kusema vijitu, wale watu maskini wamekaa tu na njia zao miaka nenda rudi, wanaliangalia gari moshi linapita linaenda, haliwasaidii chochote. Wanaangalia mabasi mazuri yanapita barabarani, hayawasaidii chochote. Wanakuta masemitari yanapita barabarani, hayawasaidii chochote. Na ndio wanasikitika sana, hasa kauli ya waziri mkuu kila siku akifungua bunge, akifunga bunge, utasikia mpaka sasa tunacho chakula cha kutosha. Yaani fikira ni kwamba tuna chakula cha kufanya cha kutosha. Lakini barabara ile ukienda kule Songwe, Mbozi, Iringa, ni namna gani tuna watu ambao wana change mindset, tukatransform fikra ya kwamba ni namna gani tunaweza kupackage viazi vitamu vya Mbeya, tukapackage nyanya za Tanangozi, I mean nyanya za Tanangozi za Ilula, vitunguu vya Ruaha Mbuyuni.
Mihogo ya Chimala kule, viazi mviringo vya kule Uwanji, namna gani tunaweza tuka package hii barabara itusaidie kupeleka nje. Kuna viongozi wanasema tuna chakula cha kutosha, alafu viongozi hao hawa wanawapangia watu wanaolima kwamba watengeneze chakula cha kutosha cha kulisha Tanzania tu, hawatengenezi sera za kuwafanya hawa watu wawe na uwezo wa tusiwe na mawazo ya kuwa na chakula cha kutosha, tuwe na mawazo ya kuwa na chakula cha kuuza zaidi. Na ndio maana kilimo hakimkomboi Mtanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia maendeleo ni dhana pana. Nilipokuwa bungeni nilizungumzia kuhusu diplomasia ya kiuchumi. Diplomasia ya kiuchumi wanaimba tu, lakini hawaiweki kwenye vitendo. Diplomasia ya kiuchumi, badala ya usalama wa taifa wakae tu wanahangaika na kina Msigwa na kununua madiwani, wanatakiwa wakae. Rais awaambie kaeni ndani mjifungie. Sisi kama nchi tuna fursa gani? Yaani yeye kama usalama wa taifa, nyewe usalama wa taifa, tunataka uchumi wa nchi huu. Hama sasa muwe kwenye kitaalamu wanasema espionage, mambo ya kiuchumi. Hama kwenye kuwafuatafuata akina Msigwa. Huu muda sisi hatupo. Si wafanye sasa wenyewe wanataka maendeleo wao wao. Nataka mniambie fursa zilizopo Tanzania. Sisi tunazalisha mihogo, tunazalisha viazi, tunazalisha mbaazi, tunazalisha nyanya, tunazalisha viazi vitamu. Ni namna gani Tanzania tunaweza tuka export hivi viazi na vitu tulivyo navyo, hizi barabara tunasema miundombinu hizi itusaidie kutransform maisha ya watu. Kwa hiyo mtakuwa na mabarabara mengi lakini mna watu mbumbumbu. Mna mabao, mna umeme mwingi lakini mna watu mbumbumbu ambao hawawezi kutumia ule umeme ukawasaidia, hawawezi kutumia zile barabara zikawasaidia. Matokeo yake dhana nzima ya maendeleo inakuwa haipo. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu ni kwamba wanakuwa na sound mind, wanakuwa thinkers, wana act reasonably. Ni watu ambao wana uwezo wa kufikiri kimantiki. Sasa tuna watu ambao wanaimba imba pambio tu, tumejenga barabara, anasema ni maendeleo. Unaenda hospitalini unasema umejenga hospitalini, hauna madaktari. Hauna, ngoja nimalize.
Lakini Msigwa.
Unaenda hospitalini, majengo yamejengwa, haujawaandaa madaktari. Huduma inayotolewa pale ni ya hovyo. Madarasa umejengwa, unasema umejenga madarasa, huduma inayotolewa ni ya hovyo. Mimi mtoto anayesoma kwenye mti ambaye ana mwalimu mzuri anaweza kabadilisha ubongo wake, ni bora mtoto wangu akasomea kwenye mti kuliko akasomea darasa ambalo mtoto mle analishwa bogus, analishwa matakataka, analishwa matakataka. Kwa hiyo jengo linakuwa halina maana kama jengo lile linatumika kuharibu ubongo wa watu. Ni bora mtoto asomee kwenye mti. Kwa hiyo ninachozungumza tujenge watu, tujenge fikra sahihi za watu. Au watu wakishajengeka kifikra watajenga madarasa mazuri, kwa sababu kabla jengo halijajengwa inaanza ramani, wanaanza architect. Kwa hiyo jengo linakuwa kwenye kichwa kwanza. Ukimwona tajiri yoyote duniani, utajiri kwanza unaanza kichwani, ndiye anauweka kwenye karatasi. Kwa hiyo kabla jengo halijajengwa, tuanze kwanza, nataka kujenga, najenga jengo, nizalishe watu wa aina gani? Elimu yetu inazalisha watu ambao hawawezi kufikiri, inazalisha watu waoga. Leo tunakubaliana kwamba eti kuongea siasa mashuleni ni kosa, eti hapa kazi tu. Kazi gani? Hawa wote wanaosema hapa kazi walikuwa shuleni, walikuwa wanafanya siasa. Hayo ndio mambo ya kuyajadili. Kwa hiyo tunapozungumzia maendeleo, tusiingizwe na propaganda za wanasiasa wanaofikiri maendeleo ya miaka 5. Yaani kuna watu wanafikiri maendeleo ni ya miaka 5. It's more than that. Kuibadilisha nchi, kutransform nchi ni generation. Kwa hiyo hapa mimi naongea, I'm not talking about next election. I'm talking about next generation. Mimi hapa nafikiria watoto wangu nitakapokuwa nimeondoka watakuwaje? Yaani dunia hii naipa zawadi gani ya watoto wangu, watu nao waongoza. Sasa kuna watu wanasema viongozi wanawaza uchaguzi. Msigwa utarudi bungeni. Wengine wananiuliza hivi mwaka 2025 utagombea? Sio swala la kugombea. Wewe niambie miaka hii mitano ninachangia nini kuifanya taifa libadilike kifikira. Sio swala la kugombea. Kuwa mbunge mimi sio ni issue. Ni kwamba mimi natoa mchango gani kwenye society, tuwe na society bora inayoheshimu utu wa watu wengine, inayojali muda, inayoangalia resources tulizonazo ifanye nayo vipi, inayoangalia watu waliotuzunguka tufanye nini ili tutengeneze uchumi mkubwa. Badala ya kukaa hapa kuwalaumu Kenya, Kenya, tutengeneze mazingira mazuri. Sisi ni giant hapa, kijiografia tuko vizuri. Sasa una usalama wa taifa inayowaza kununua madiwani, inawaza kununua kina Msigwa, inawaza kufuta upinzani, itawaza masuala ya uchumi. Hii TC iwe transformed iwe ya uchumi, sio kukandamiza vyama vya siasa. Hii kusifiana hii itaisha baada ya muda, kwa sababu baadaye tutaanza kuwa kama Zimbabwe, tukileta mchezo uchumi utakuwa haupo, supermarket zitakosa vyakula, watu watakuwa na njaa.
Saizi Zimbabwe ni nchi ya kuomba msaada. Kuna njaa saizi, leo tunazungumza Zimbabwe kuna njaa saizi, ni kwa sababu watu waliendekeza siasa kuliko uhalisia. Kwa hiyo tunataka tunapozungumzia maendeleo tunataka watu wanaofikiri maendeleo. Maendeleo, watu wana maono ya miaka 200. Tunataka viongozi ambao wanawaza kwamba miaka 200 nitakapokuwa sipo mimi kitu gani kitatokea. Ukuta kwa mfano ule wa China ulijengwa miaka 200, vision ya miaka 200. Kwa maana ya kwamba labda vinatokea vizazi vitatu ndio hiyo iwe accomplished. Sasa tunawaza vitu vidogo vidogo, hatutafsiri maana halisi ya maana ya maendeleo.